Acronym ya neno watch. Akasema make sure you watch your words, but also make sure you watch the words that people tell you. Maanake unachosikiliza. Be very careful. Your actions, matendo yako. Akasema watch your time, watch out your time, use your time very well. Usiseme kwamba mimi bado ni mdogo, yani muda unaenda faster hivi. Juzi juzi tu tulikuwa kwenye 2015 uchaguzi, sasa hivi tunaingia uchaguzi mwingine. Time flies so fast. Yanaonekana masaa 24, lakini in actual sense hauna masaa 20. Time is running so fast, kwa sababu sasa hivi technology ipo, kwa hiyo vitu vinaenda haraka. Ukisema kwa mimi ngoja nisubiri nitakuletea hiyo barua mwezi ujayo, wenzako wako mbali sana. Watch your company, mlango wa marafiki, relationships. Kuna watu wengine wao wanakupunguzia, wanakunyonya tu, yaani kama kupe, lakini wewe uko nao wakufa na kuzikana. Watch your habits. Watch your habits. Namna unavyokusalimia watu, si unavyoongea kwenye simu, hizo habits tunazijua. Kuamka sijui mapema, habits. Watch your habits. Kitu cha tatu ni audios and videos. Video tunazoangalia, audio tunazosikiliza. It will help you grow. Kwa hiyo hapa tuanze kuchunguza nyimbo za aina gani tunasikiliza, movie za namna gani tunaangalia, vitu gani tunaona na tunasikiliza. Kwa hiyo kadri unavyosikiliza vitu fulani, imani yako inashuka au inaongezeka. So ukisikiliza nyimbo kama zile, so let us be very careful, kwa sababu the moment ukishaingiza kitu hapa, kutoka ni ngumu. Yani the moment ukishaona, ukishasikiliza, kutoka ni ngumu. And that is why it is also very important watoto wetu tunawa expose kwenye information za namna gani. Anaweza akaona hizo videos asifanye chochote. 10 years after that ile memory ikarudi, akaanza kujaribisha. So let us be very, very careful. I want you to get those three things ukitoka hapa. Kitu cha kwanza, hakikisha kwamba umepata maarifa. So speakers ambao watakuwa hapa, trainers, pata maarifa kutoka kwao.
And then go and implement. Lakini kitu cha pili, hakikisha kwamba unapata opportunities, fursa. Usiondoke bila kupata fursa humu ndani. Huyu mtu uliyekaa naye huyu ni fursa. Kama hujachukua namba umefeli. Kitu cha tatu ni contact. Na hizi contacts hizi hakikisha kwamba unazibadilisha zinakuwa nini? Usiwe na namba ya mtu na haufanyi chochote na yeye. Hauna deal yoyote mnafanya pamoja. Hauna project yoyote. Mimi nayo namba ya Mama Samia nayo hii hapa. So when you get that contact, anza kujiuliza kitu gani naweza nikafanya na Daniel ili apate na mimi nipate. That is when you turn it to a contract. Moja ya vitu ambavyo lazima tuvijue jamani, commitment kwenye malengo yako ni kitu cha muhimu sana. Kadri unavyoacha zile gaps, maana yake zina pile. Itafika wakati zitakuwa overwhelming. Unaona mbona mambo ni mengi. Discipline ni kitu cha muhimu sana na ni kitu ambacho mimi siwezi nikakufundisha. Unaweza tukakuwekea alarm ukaizima ukalala tena. Yeah, accountability partner anakuja kukusaidia tu kwenye external areas, lakini na wewe lazima uwe na vitu vya ndani, msukumo wa ndani, passion. Huu ni msukumo wa ndani. Kitabu cha Milango Saba Kufikia Ukuu Wako, Seven Doors to Personal Greatness. Mafanikio yoyote ambayo tunayataka, mafanikio yoyote yawe mafanikio ya kifedha, mahusiano, biashara, yoyote, kama wewe huna uwezo wa kuhimili hayo mafanikio, at the end of the day hayo mafanikio yatapotea. Unajua watu ambao wanapata fedha nyingi ghafla, milioni 500, milioni 50, amecheza betting amepata, lakini baada ya muda zile hela zinafanyaje? Zinaisha. Kwa nini zinaisha? Wakati mwingine tunapata watu kwenye mahusiano ambao sisi wenyewe ukuaji wetu, uelewa wetu, hatuwezi kuwamiliki wale watu. Mmoja anakuwa, mwingine anabaki huku. Mawazo ya huyu ni tofauti na mawazo, yani mnapishana. Mmoja amekuwa yuko spidi 120, wewe uko spidi 30, anaona unamchelewesha.